Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kutumia kikosi chake kabambe chenye weledi wa hali ya juu na uaminifu uliotukuka tumefanikiwa kuwakamata watu wanne kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya aina ya mirungi kiasi cha kilogramu 18, kilogramu 18, ambapo mtuhumiwa mmoja alikamatwa kwenye basi maeneo ya Nyakato na watatu walikamatwa huko mtaa wa Mahina wilaya Nyamagana, kitendo ambacho ni kosa la jinai. Watuhumiwa hao wamekamatwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2018, siku ya sikukuu. Walidhani na kuamini kwamba kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametoa siku ya mapumziko, wakaamini kwamba askari watakuwa mapumziko, wanaweza kufanya vile wanavyotaka. Kumbe jeshi la polisi huwa liko kazini masaa 24. Masaa 24 tuko kazini. Kitendo hicho kilifanyika majira ya saa 2 za usiku. Hii ni baada ya kupatikana kwa taarifa toka kwa raia wema kwamba huko mtaa wa Mahina yupo mtu anayefanya biashara ya dawa za kulevya aina ya mirungi. Ndipo askari wa kikosi hicho kabambe walifanya ufuatiliaji na kufanikiwa kuwakamata watu watatu wakiwa na mirungi kiasi cha kilogramu 10. Watuhumiwa hao waliokamatwa wamefahamika kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Saada Saba Kapinga, miaka 49, mkazi wa Mahina. Wa pili ni Fatiha Saba mwenye umri wa miaka 15. Wa tatu ni Karen Saba wa miaka 13. Vile vile mtuhumiwa mwingine mwanamke aitwaye Flora Mwita mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Tarime, alikamatwa na mirungi kiasi cha kilogramu 8 alizokuwa amezifunga tumboni kwake kwa sellotape na kuonekana kana kwamba ni mjamzito. Huyu mama mnayemuona ndiye alichukua mirungi yenye uzito wa kilogramu 10 na kuvaa maternity akijidai kwamba ni mjamzito, wakati si kweli. Jeshi la polisi limebaini, na hawa wengine vivyo hivyo. Mirungi tuliyoikamata ni hii hapa, imefungwa kitaalamu kweli kweli. Jeshi la polisi katika operesheni zetu tunazoendeleza hasa katika wilaya yetu ya Sengerema ambayo sasa tupo, mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018 hadi tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2018, polisi wilaya Sengerema ilifanya operesheni maalum ya kupambana na uvuvi haramu huko Migongo katika kisiwa cha Maisome. Operesheni hiyo iliongozwa na kikosi chetu chenye weledi wa hali ya juu cha kupambana na uhalifu wa majini na kufanikiwa kukamata nyavu haramu aina ya kokoro mbili zenye ukubwa wa mita 150 kwa kila moja na timba pisi 5 na nyavu haramu aina ya makila pisi 756. Pisi 756. Katika operesheni hiyo watuhumiwa watatu wamekamatwa na kukiri kujihusisha na matukio ya wizi, matukio ya unyang'anyi katika ziwa Victoria. Watuhumiwa hao Sana Milinga, sogea, Manyama Juma, Daudi Paulo. Hawa ni watuhumiwa ambao wamesumbua sana kwa muda mrefu katika ziwa Victoria kwa unyang'anyi, makosa ya wizi pamoja na uvuvi haramu. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.